Sababu ningekuombeni sana mwambie wafanyakazi wajali muda. Mfanyakazi ana
Kana unaambiwa nafasi hatuna, lakini milango unaona ina loki imefungwa, lakini unaambiwa hapa kuweka.
Akiwa katika ziara kwenye baadhi ya ofisi zilizo chini ya wizara yake hapo Mnazi Mmoja, Mheshimiwa Waziri amebaini kuwepo wafanyakazi wasioingia kazini ipasavyo na kutofuata sheria na taratibu za kazi.
Unaingia kazini saa 1:30 na kutoka saa 9. Kitu tutakwenda nayo kwenye utumishi. Unajua tunafika pahali kila mtu tumjue vile anazalisha nini, anafanya kipi kazini, na tutizame wepi wamekaa tu watu kama afisa utumishi.
Amefahamisha kuwa wafanyakazi wanapodai haki zao wazingatie wajibu wao wanapokuwa kazini.
Maadili ya kazi, anajengeka na maadili ya kazi na nidhamu ya kazi, kupenda kazi yake. Lakini sisi tutakuja kuipenda ile kazi kwenye maslahi tu, kwenye maslahi tu. Ule wajibu na ule utekelezaji wako unatakiwa utekelezeke, hautekelezwi. Haki na wajibu lazima viende sambamba.
Mheshimiwa Waziri ambaye hakuridhishwa na uwekaji wa mafaili ya kumbukumbu katika kitengo cha masjala ameagiza kuwa kumbukumbu hizo ziwekwe katika mpangilio unaofaa wa kiofisi.
Zile hali kama zile zinakuwaje mpaka zinakuwa namna ile? Tumekosa nafasi moja, tumekosa uelekezi, inawezekana kuwa mbili. Zina umuhimu, lazima zikae karibu pale, zisiwe mbali. Lakini mtu akienda kuchukua pale anahitaji hata afya pale ajue kwamba ishaharibika.
Ziara hiyo aliifanya katika baadhi ya ofisi na kukuta viti vikiwa vitupu kutokana na wafanyakazi wengi kuchelewa kazini. Ripoti kutoka Wizara ya Habari, Utalii, Utamaduni na Michezo, mimi Mgeni Ali wa ZBC.